Unavyojionea hapa ni katika daraja la Kiyegeya lililokuwa limeleta lapsha katika mitandao ya kijamii, na nimefika usiku huu na kujionea kwamba eneo ambalo lilikuwa limeondolewa na maji ni daraja la njia ya mchepuo, na hii ni njia ya chini, na kama unavyojionea mafundi sasa hivi wapo site kwa ajili ya kurekebisha hali iliyojitokeza.
Kitu kilicholeta tatizo hapa ilikuwa ni diversion ambayo kulikuwepo na makalvati tuliokuwa tumeweka. Maji baada ya kuja mengi kule mvua ilikonyesha kule kutoka milimani, yakuja yakajaa hapa, baadaye yakaanza kupita juu, alafu yakamomonyolewa, hizo culvert zikawa zimetoka, kwa hiyo ikaleta shida. Lakini barabara kubwa imeendelea kutumika na magari yanaendelea kupita. Of course yalikuwa yamesimama kidogo, maana kulionekana kama kuna crack. Kwa hiyo baada ya kuzitafsiri zile crack tukajua hazijaenda sana chini. Kwa hiyo immediately tuliruhusu magari yakaanza kupita, na kama mlivyoona kwamba karibu yote yameshapita. Na diversion nayo sasa hivi tumeshaiwekea nani, tumeshairudishia kawaida. Kwanza tutaweka makalvati makubwa upande huu wa diversion ambayo maji yake, yani ukubwa wake utakuwa utalingana na madaraja haya yaliyoko hii midomo miwili iliyoko upande huko ya mita tatu tatu, ili maji yakija huku yasiweze kuzuiwa, yapite moja kwa moja kwenye makalvati na kwenda sehemu nyingine. Lakini pia kuimarisha hii diversion sasa kulingana na hali tuliyoiona leo. Kwa hiyo tutaimarisha hii diversion, itakuwa inapitika wakati wote masaa 24, mchana na usiku. Kwa hiyo hatutakuwa tena na sehemu ambako tutakuwa na obstruction tena.
Hello. Engineer. Joe. Tuendelee kuhabarisha Watanzania wasiogope, wasishtuliwe kama ambavyo baadhi ya vyombo vya habari vimeanza kutangaza jambo ambalo si la kweli. Naendelea kuhamasisha na kuambia vyombo vya habari wao wanatafuta habari kamili kutoka the right source, sio kuambiwa tu mnaanza kusambaza vitu ambavyo hata havina ukweli.
Tuwe na imani na wananchi huko waliko wasiwe na hiyo taharuki ambao wameipata kwa muda mfupi uliopita. Wataalamu wako kazini, wanafanya kazi na wameahidi kuongeza nguvu zaidi, kwa sababu maji yaliyokuja leo yalikuwa na wao wameyashuhudia. Sasa mara ya kwanza daraja lilivyoondoka hakuna mtu aliyeyashuhudia yale maji, lakini leo wataalamu wote waliokuwa hapa wameyashuhudia hayo maji. Maji katika eneo hii ni mengi.
Na sasa njia ya mchepuo imekamilika, na kama unavyojionea mtazamaji, magari ya aina zote yameanza kupita katika eneo hili, na hii ni juhudi kubwa inayofanywa na mafundi waliopo katika eneo hili. Nikiripoti kutoka hapa katika daraja la mto Kiyegeya, Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.